Stori ya pili ni stori ambayo kidogo imeandikwa na gazeti la Mwananchi, ikanitafakarisha nikasema hawa Mwananchi hawaogopi. Stori hii inasema Profesa Mchumi adai, imeandikwa na gazeti la Nipashe hii, sio gazeti la Mwananchi.
Ndio. Okay.
Profesa Mchumi adai rais haambiwi ukweli. Profesa Mchumi adai kuwa rais haambiwi ukweli. Kwa lugha nyingine, rais anadanganywa.
Anadanganywa eh.
Maneno haya yamesemwa na Profesa Haji Semboja. Na utakumbuka jana tumesoma kwenye magazeti maprofesa wako wangapi?
200 na kitu, ndo nikajiuliza, na yeye ni moja kati
Sasa moja nchi
Nchi nzima hii.
ya nchi nzima kuna
nzima
Maprofesa wako?
200 na kitu.
216.
Ah.
Imagine.
Mbona wachache sana?
Alafu kila mtu utasikia mimi ni profesa msomi,
Wachache sana.
Mimi sijui nani.
mpaka MK na yeye ni profesa,
Sasa kati ya hao 210 na huyu Profesa Semboja anasema ya kwamba rais anadanganywa.
na yeye pia yupo katika hilo group.
Mm.
Sasa hii na anasema rais anadanganywa kwenye masuala ya uchumi, mafuta pamoja na mambo ya dola.
Mm.
Sasa tukaona hapa tusikae sana, kwa sababu pia ukitazama hii habari kama vile imekaa kinanilie, watoto wanaweza wakasahau njia ya kwenda toilet. Tukamtafuta Dr. Nasib Mramba. Yeye ni daktari mchambuzi wa masuala ya uchumi pamoja na siasa. Hivi kwa hali tulionayo, pengine maneno yapi yanaweza yakatumika labda kumlaghai Mheshimiwa Rais na vitu kama hivyo? Yeye of course anaelezea tu kwa hali ya uchumi ilivyo na jinsi ambavyo pengine serikali inabidi ijipange zaidi kwa hali tulionayo.
Tukumbuke kwamba bei za bidhaa zilishapanda na ukijumlisha na hili, kwa hiyo tutarajie kwamba bei za bidhaa zitapanda. Kwa hivyo zikipanda, ina maana kila mwananchi ataumia, maana yake hataweza kununua kile ambacho aliweza kukinunua awali. Lakini kwa upande wa serikali, mipango yake mingi sana itakuwa imeharibika. Maana yake ni kwamba jengo lilotarajiwa kujengwa kwa bilioni 3 linaenda bilioni 3.3. Kwa hiyo maana yake kwamba utekelezaji wa bajeti utaathirika sana, na mbaya zaidi, dalili zinaonyesha kwamba siku zijazo bei zitaendelea kupanda. Labda kitakachosaidia zile hatua za muda mrefu za kuongeza uzalishaji, lakini kutafuta njia mbadala badala ya mafuta.
Na story ya kwanza ni story ambayo kwa kweli sisi tunaopenda kukaa mbali na nguo tumeifurahia sana taarifa hii. Taarifa hii inasema dawa mpya VVU gumzo. Kwa wasioelewa VVU, weka virusi vya ukimwi. Dawa mpya virusi vya ukimwi gumzo. Habari hii inasema matumaini mapya ya tiba ya ukimwi yameanza kushika kasi baada ya wanasayansi wa Denmark na Australia kutengeneza vidonge vya kufikia ama kuchunguza seli muhimu iliyoshindwa kufikiwa kwa zaidi ya miaka 40 sasa. Habari hii ina nukuu ya ripoti ikisema utafiti wa Australia umehakikisha kuwa dawa ya oncologic venetoclax ina uwezo wa kuchunguza seli katika mwili wa binadamu ambazo zinaathiriwa na virusi, swala ambalo lilikuwa gumu kwa tafiti zote zilizofanywa kwa miaka 40 iliyopita. Sasa kama unadhani hiyo ni habari ndogo, ni kwamba milioni 1.7, yani Watanzania milioni 1.7 ni idadi ya Watanzania wanaoishi na virusi vya ukimwi nchini Tanzania hadi kufikia Novemba 2021 kwa mujibu wa TACAIDS. Yaani maana yake hapo hujaweka walioambukizwa jana, mwaka huu, mwaka jana, kufikia 2021.
Na hapo pia unajua hao ni wale ambao wamekwenda hospitali wamecheki.
Yes.
Kuna wale ambao hawajacheki bado.
Kuna wale ambao wanawakiona
Na takwimu zinasema unajua ni watu ni vijana 200 kila siku.
kila siku 200 wanaambukizwa.
Wanaambukizwa, wanapata maambukizi mapya.
Sasa habari hii ndio maana nikasema kwa sisi tunaopenda mara nyingi kukaa mbali na nguo, nampigia simu mtu apokee, unajua huyu mida hii yuko karibu na nguo kweli.
Ala.
Huyu atakuwa mbali na nguo huyu.
Kumbe.
Sasa hii ni habari njema, lakini ni habari njema pia.
Lakini habari kama hizi Anatori ziko nyingi na miaka mingi iliyopita zimekuwa zikija, tunaambiwa kwamba afu bado unashangaa.
Ndio ziko nyingi. Thank you very much. Yani afu zinapotea. Yani kuna wakati kabisa kidogo tuamini.
Kabisa kabisa.
Lakini pamoja na hayo Bizo, Mimi niseme ya kwamba kuna hatua kubwa sana ambayo inapigwa.
Of course. Of course.
Kwa mfano, Wamarekani wamegundua dawa moja ile ambayo inaitwa Kabla, ama kwa kirefu wanasema Cabotegravir. Ile dawa ambayo kwa Afrika Zimbabwe ndo wameidhinisha. Ile dawa ni kwamba wanasayansi wanasema inao uwezo pia wa kuondoa virusi kabisa mwilini, lakini dawa hii pia inatumika badala ya vidonge vya ARV. Kwa mfano nchini Zimbabwe, unajua Zimbabwe wenyewe walitengeneza sera, walikubaliana kama taifa.
Okay. Mm.
Zimbabwe unajua kuna kipindi ilikuwa ni moja ya nchi yenye maambukizi makubwa sana.
Yes.
Kwa hiyo wakakubaliana kwamba kila mfanyabiashara, kila mwajiriwa atachangia 3% kwenye mfuko wa ukimwi. Ndio maana dawa hii hali kabisa Zimbabwe wakawa wa kwanza barani Afrika kuileta nchini kwao.
Mm. Mm. Okay.
Hii ni dawa ambayo inatumika badala ya vidonge vya ARV.
Mm.
Yaani badala ya kumeza kidonge kila siku, hii unakwenda hospitalini, unachomwa sindano na utarejea tena hospitalini baada ya miezi miwili.
Mm. Okay.
Hiyo haina muda, tukiachana na miezi miwili.
Kwa ile ya watu kwenda wamevaa wamejifunika hivi ili kuingia kuchukua dawa kidogo inakuwa sio.
Mm.
Kwa baada ya siku 60 unakwenda unachomwa sindano.
Yeah. Yeah.
Lakini ni gharama, ndio maana Zimbabwe tu ndo katika mataifa yote ya Afrika Zimbabwe pekee ndo amenani. Sasa tuchukue uzoefu kutoka kwa taifa la Zimbabwe na huyo mama yes, kabisa kabisa, na
Mm. Sawa. Na muda wetu umekimbia sana.
Well, I prefer the injection to the pill because the injection is convenient.
nakuwa naondoka hivi.
You don't get a shot after every 2 months.
Napendelea kupigwa sindano badala ya kutumia kidonge kwa sababu sindano ni bora zaidi.
Unlike the pills, you have to take it every day at the same time. There's a risk of defaulting because there are a lot of things that happen during the day or in life actually.
Unapigwa kila baada ya miezi 2, kinyume na kidonge unatakiwa umeze kila siku wakati huo huo na kuna hatari ya kusahau kula.
You don't feel.